Zarina Hassan ametoa kichambo kwa rapa mmoja hivi kutoka huko nchini Kenya anayeenda kwa jina la Japesa mara tu baada ya rapa huyo kulitumia jina la Zari vibaya kwa ajili ya manufaa yake binafsi na kutengeneza vitu vya uongo ama chatting za uongo zikionyesha kama yeye na Zarina wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Yani huyu rapa kuna chatting fulani za Instagram ambazo amezivujisha, sielewi amezitengenezaje kutokana na maneno ya Zari, anatuambia kwamba hakuwahi kuchati na huyu mtu. Sasa je, amefanya hivi kwa kitu gani? Zarina Hassan amefunguka kweli kweli na kuonyeshwa namna ambavyo hapendi watu wanavyolitumia jina lake vibaya. Na hii issue sasa hivi inazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hata ukienda kwenye Instagram page ya huyu Japesa ameendelea kuposti vitu kadha wa kadha. Of course kuna huo wimbo wake ambao eti yeye ameuita Fine Madam, alafu pale kuna neno Zari. Yaani kuna wimbo fulani ambao ameurelease. Sasa watu wanamwambia kabisa kwamba hiyo ni kiki. Wabongo wameenda kule wamemsema kweli huyu mwanakaka ambaye anaitwa Japesa ambaye ni rapper, of course ni mwimbaji ama ni msanii kutoka kule nchini Kenya. Na hii si mara ya kwanza of course Zarina Hassan kufungukia mambo kama haya ama kuona watu wengi sana wanatumia jina la Zari vibaya. Unafahamu yeye ni mtu mkubwa, yani kama ni public figure, lakini ni amezidi, yani amezidi, yani amepitiliza. Na ndio maana hata kwenye Instagram page yake kuna watu wengi mno na anafuatiliwa sana sana sana. Ikitokea tu amefanya jambo fulani inakuwa ni hot topic kwa siku hiyo, na inaweza ikaenda hata siku mbili siku tatu. Kwa watu wengi sana wanaamini kwamba tukienda kwa kiki ya Zari hapa, tukitumia jina la Zari tutatoboa. Lakini sasa inakuwaje unafanya hayo mambo bila makubaliano na ufanye vizuri? Sasa unafanya jambo ambalo yani kwamba una act as wewe upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zari, na huo wimbo maybe umemwimbia Zari, either ni wa kimapenzi alafu ni kama umemwimbia Zari hivi kuonyesha kwamba ndio upo kwenye mahusiano naye, mpo deeply, unajua. Na tunafahamu sasa hivi Zarina Hassan yupo kwenye mahusiano na mwanakaka mwingine kabisa wa kutoka kule Uganda, unajua. Yes, na wako very serious serious, japokuwa Zari mwenyewe hajafunguka. Siku ile alikanusha akasema kwamba he's just a friend, no, yani hawapo kwenye mahusiano, lakini imekuwa ni tofauti sasa na yale maneno yake, mambo yanayoendelea huko mtandaoni, na amekuwa huru sana kumposti wakizungumza, wakifanya chochote kile kwenye Instagram page yake, jambo ambalo watu wengi sana tunaamini kwamba ndiye ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sasa hivi. Sasa unapomletea drama kama hizi za huyu kujichatisha kama bebi wake, linakuwa ni jambo ambalo Zari hajalipenda na amemsema sana huyu Japesa. Sasa kilichotokea, blog mbalimbali ama page mbalimbali za Kenya zimeripoti hii habari, na hata huyu Japesa wa Kenya aliweka hiyo screenshot kwake ya hii Nairobi Gossip Club ndo iliweza kuzungumza hiyo habari kwamba Kenyan rapper Japesa showing off his Instagram messages with Diamond Platnumz baby mama. Hizo chatting zinasomeka hivi, yani hapa ni kama chatting ya Zari hivi, anachati na huyo mwanakaka. Huyu hapa alisema what's up baby, unaona. Huyu sasa Japesa alimwambia Zari what's up baby, Zari akajibu hey the boy. Zari akamwambia what happened to your other number, I tried calling you no answer. Namuuliza imetokea nini kwenye namba yako nyingine, mbona na jitahidi kweli kukupigia lakini hakuna majibu. Nyingine hii hapa akamjibu akamwambia the village boy was in Bondo just chilling, let me tell me baby na my fine madam. Yani unaona, yani wanavyochati hivi wanaitana majina ya kimahaba, lakini pia kuna maemoji ya makopakopa kama yote humu. Zari kuna hii hapa akamwambia baby you will kill me with love. Oh, ehe. Sasa Japesa akaja akaandika hapa aka reply akasema Jeba relax, don't be too emotion. Unaona, amwambia hivyo kwamba relax, embu usiwe emotion sana na issue nyingine kama hizo. Of course hii ni ya Zari. Sasa anamwambia hivyo kwamba relax na hivyo. Kwa mambo ni mengi kweli kweli. Hiki kitu ndicho ambacho yeye Zarina Hassan hajakipenda. Lakini huyu mwanakaka huenda alikuwa na lengo lake kwamba hata kama sio kweli, watu ni lazima watalijua jina langu kupitia Zari, kwa sababu Zari alivyozungumza hivi tayari hapo huyu Japesa lazima utaenda Tafuta kwenye Instagram page yake ujue kwamba Japesa ni mtu aina gani, na pengine wengine kumfollow kabisa. Na ndio maana comments za wabongo pia zimejaa kule kwa Japesa, sijui unanielewa. Na hata mimi ilinibidi niende kwenye Instagram page yake Japesa kwenda kumtazama ni mtu aina gani ambaye yeye anadai kwamba yupo kwenye mahusiano na Zari na kumwimbia huo wimbo wa Fine Madam. Sasa ukienda kwenye Instagram page yake ni of course ninaweza nikasema kama ni underground kwa sababu ni mwanamuziki ambaye hana jina kihivyo, ila ni rapa wa kule nchini Kenya. Ana followers 18 2K, na bila shaka zitazidi kuongezeka kama ndo lilikuwa ni lengo lake kupata zaidi, basi atapata, kwa sababu tayari sasa Zari ameshamuaddress hapo, na si kwa mazuri basi, bali tu ameonyesha namna ambavyo hajapenda. Kwa ni lazima tu kila mmoja ataenda kumtafuta who is Japesa, who is Japesa from Kenya, ataenda kumpata pale. Na ukienda kwa Japesa unaweza ukaona kuna cover la huo wimbo wake Fine Madam ameliweka pale kwenye huo wimbo wake mpya sasa ambao ameutoa hivi karibuni. Ameweka picha ya Zari, akaandika pale Fine Madam. Na hata ukienda YouTube unakutana na huo wimbo ambao cover lake lina picha ya Zari, wimbo ameandika Zari then under bracket Fine Madam. Sijui unaelewa, ndio kitu ambacho yeye amekiandika. Zari alichokifanya sasa, ameenda kwenye Instagram page yake Zari akariposti ile yes, akariposti ile posti ama zile chatting ambazo yeye Japesa amezivujisha kati yake yeye na Zari, anadai kwamba yeye na Zari ndo wamekuwa wakichati hivyo kwa mahaba, mapenzi, kwamba yeye jamani usizidishe utaniua mimi kwa mahaba yako, unaona. Mwenzi anamwambia do no jamani, embu relax, usiwe emotion kiasi hiko, unajua. Kwa ndo hivyo anaitana mababy humu ndani. Sasa alichokifanya Zari akamtagi pale akamwambia Japesa, I will never DM with you. Unaona, inamaanisha kwamba sijachat with you ama sijaku DM. Please release your song in peace without chasing cloud. I hate when people use my name like this. Yanamaanisha hivi Japesa, mimi sijawahi kuku DM wala sijawahi kuchat na wewe ama ku DM with you. Anamwambia kwa tafadhali naomba utoe tu wimbo wako kwa amani bila hata ya kutumia nguvu. Unajua? Kwa sababu nachukia sana watu ambao wanatumia jina langu kwa mambo kama haya. Kwa ni kama amemjibu hivyo kumwambia kwamba we kama shida ni kiki ya wimbo uweze kutembea, uweze kusonga mbele, basi release tu kwa amani hata bila hata ya kufanya haya mambo, kutukukuza nguvu ama kufanya haya mambo na nilia. Kwa hiyo kwa sababu anachukia sana mambo haya. Yaani anachukia, anachukia, anachukia. Wasema kama sababu ndio ilikuwa hivyo, please release your song in peace. Yaani toa tu wimbo wako kwa amani. Na nashukuru tu Japesa jamani amemkuta Zari kwenye mudi nzuri, kwa sababu angeambulia kichambo kitakatifu kweli kweli. Wala singemwandikia tu haya maneno mawili hapa akamaliza. Sababu Zari si mtu wa hivyo kabisa. Mimi nimeshangaa hivi kweli mtu akufanyia hivyo afu uandike tu vistari vitatu. Kwa hata hivyo amemheshimisha kweli kumjibu hivi. Sasa sielewi kama maybe wana ukaribu, of course ukaribu labda na mawasiliano ama nini, lakini huyu ameenda viral sana ama ameenda hivyo. Sababu from nowhere mtu haujawahi kuwasiliana naye, kweli unaweza kufanya vitu kama hivi. Lakini hapa Zari amemjibu tu kiupole, anamwambia mbo, please release your song in peace bila kufanya hayo mambo yote. Sasa Japesa alivyoenda kule akaweka zile chatting then akaandika she replied so I did her a little song. Anasema kwamba alijibu meseji zangu, kwa hiyo nikamtengenezea wimbo ambao upo kwenye bio. Watu kwenye comment sasa anasaka huyu hapa alicomment akacheka, mwingine akasema amesema she have never DM with you so just release your song in peace. Yani akamwambia kwamba Zari amesema kwamba taje chat na wewe. Huyu anasema acha uongo, msio wa bongo sasa hapa. Huyu anasema tushaomoka, unaona. Huyu anasema wakitaka wameze wemba wawembe, boda tumevuka by force by power, unaona. Mwingine hapa alikuja aka comment akaandika this is it. Mwingine alikuja hapa waka comment akasema street hard without her name Zari Kiki Master. Anasema the struggle is real, crowd chaser. Unaona ikondo hivyo, watu wengi sana wamekuja hapa wamecomment comment. Huyu huku akasema yes, kuna hizi ambazo tayari nimeshazisoma kwamba acha uongo, amesema kwamba hajaku DM na vitu vingine kama hivyo. Kondo hivyo Japesa ameweza kutoa wimbo wake wa Fine Madam, lakini cover pale lipo linasomeka za, yani linaonyesha picha ya Zari kwamba ndiye yeye aliyeimbiwa humo ndani. Wimbo tayari umeshafikisha siku moja kwa sababu aliurelease siku ya jana.
Na ndo ameweza kutumia hilo jina la Zari kama kiki ya yeye kumfikisha pale anapotaka, huku Zari akichukizwa na hiko kitendo na kumwambia baba we, kama unataka kutoa wimbo toa tu kwa amani. Mimi mambo hayo sipendi, sipendi mtu atumie jina langu kama hivyo. Ukizingatia yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine sasa hivi, kama sio mtu mwelewa huyo ambaye yuko naye, anaweza akamharibia from nowhere, mtu unakuja kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo kama yeye hajakipenda na ametoa onyo, kwa sababu I hate, yani anachukia people ambao wanatumia jina lake kama hivyo. Na si mara ya kwanza, kuna kipindi hivyo hivyo watu wengine wanatumia akaunti nyingine kwa majina ya Zari, wengine kuboom pesa ama kukopeshana pesa sijui nini wanatumia jina Zari, yani hivyo utapeli tapeli tu. Kwa hiyo amekuwa hapendi. Anyway, drop comment yako hapo uniambie ni kwa nini umelitazamaje hili jambo. Kwa mfano kama mtu ndo anahitaji kutumia jina la mtu kwa ajili ya jambo fulani, si better uende tu kamface umwambie bana, mimi nataka 1 2 3, labda anaweza kukupa ruhusa ama vipi, japokuwa wengine inakuwaga ni ngumu sana, na ndo maana anamwaga tu kufanya yake, yani kufanya tu maamuzi magumu, basi langu liishe. Hata kama atachukia, the way atakavyochukia, the way atakavyonizungumzia, basi ndivyo na mimi pia nitakavyoendelea kupata fans, unajua. Na ndicho kilichomtokea hata kwa Japesa. Kikizi jamani. Kweli duniani watu wanaishi kwa akili. Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii na kutani on hiyo notification bell. Usahau kulike, kushare na kucomment. Mary Joseph.